Jimmy Kindoki mwenezi, habari yako?
Safi bwana, niambie ndugu yangu.
Mmekuwa mkifanya kazi kubwa sana, hasa wewe ukiwa mstari wa mbele kuelekea katika mechi ya tarehe 20 ya dabi ya Kariakoo. Mmefanya hamasa ambapo ilianzia maeneo ya feri bila shaka mpaka siku ya leo tupo hapa Manzese. Nataka uniambie mafanikio ya hii hamasa ambayo wewe ukiwa kama kiongozi wa mbele kabisa ni yapi tofauti na hamasa zile ambazo mmekuwa mkizifanya kwa siku za nyuma?
Kwanza labda niseme kitu kimoja kwamba watu watakiwa wajue kwa nini tunafanya hamasa. Unajua sasa hivi wanasema kuna taarifa tofauti tofauti zinazosambaa kuhusiana na hizi hamasa. Ni Yanga Afrika. Umeelewa eh? Tunapokuwa na kitu chochote ambacho tunataka tuzungumze na wanachama wetu na mashabiki wetu, kuna namna ambavyo huwa tunatumia kuweza kuwafikia. Sisi tumeita hamasa. Na sisi tuna mechi kuelekea mechi ya dabi dhidi ya watani zetu. Kwa hiyo sisi tunataka tuwaambie wanachama na mashabiki wetu juu ya kwa nini wanapaswa tarehe 20 waje uwanjani. Tunafahamu kwamba wanajua timu yao ni bora, lakini kuna baadhi ya taarifa pia wanaweza kawa hawazijui. Kwa hiyo lazima tupite kila baadhi ya maeneo tuwaambie, na nyinyi waandishi mnapokuja mnatusaidia kufikisha taarifa kwa wengine ambao hawapo maeneo ambayo tunaenda. Kwa hiyo hilo ndio jukumu namba moja la kuweza kufanya hizi hamasa. Kwa hiyo sasa umeniuliza swali kwamba mafanikio ni yapi kulingana na hizi hamasa tunazofanya.
Hamasa hizi za michuano hii ya ndani ukilinganisha na zile ya ligi ya mabingwa.
Yaani kila siku tunavyozidi kwenda hamasa zetu zinazidi kwenda juu. Tulipoanza na mpaka sasa tunazidi kukimbia, tunakwenda juu. Watu wanahamasika, watu wanajitoa sana. Kila wanaposikia tulipo wanakuja kwa ajili ya kufanyeje, ya kutusikiliza tumekuja na jambo gani. Na mimi niliwaambia watu, lengo kuu la hamasa sio kujaza uwanja. Yaani mwana Yanga anajua mechi hii ni lazima aje uwanjani kwa sababu ni mechi ambayo haijirudii. Yaani mechi tuliocheza na Simba tukamfunga 5, haiwezi tena ukasema nitaenda kuitazama ile mechi, ile imekwisha pita. Kwa hata hii mechi ya tarehe 20 ni mechi mpya, ni mechi ambayo itachezwa itapita. Kwa kila mtu anajua jukumu lake la kuja uwanjani. Sisi tunahamasishana kupeana elimu ya mambo yetu wenyewe mbalimbali. Si umeelewa? Kama ikitokea sintofahamu basi tunaenda tunawapa elimu, bwana kuna 1 2 3, hiki ndicho kilichokuwa sahihi. Hilo ndio lengo la hamasa. Kwa hiyo kwa kujibu swali lako kwamba tuko vizuri, tulianza, sasa hivi tunazidi kupanda hamasa zetu kwa 100%. Tunasema tumefanya vizuri, tumefanikiwa.
Turudi kwenye mchezo wa kesho, mipango yenu Young Africans kama Young Africans ni ipi? Na turudi sasa kwa Jimmy Kindoki, mechi ya kesho unaitazamia kuwa ya namna gani?
Kwanza niseme kwamba kama kuna mechi imeshawahi kuchezwa basi wana Yanga wakiwa wanaitamani, basi hii ni mechi ambayo Yanga tunaitaka kweli kweli. Tunaitaka kwa sababu tupo kwenye nafasi kubwa ya kuweza kutetea ubingwa wetu, na sisi ndio tunaoongoza ligi na tunafuatilia vizuri mwenendo wa ligi jinsi ulivyo. Tunajua umuhimu wa huu mchezo wa tarehe 20 kwamba Yanga tutakaposhinda tutakuwa tumefifiza ndoto za mtu mwingine yoyote kutamani kuwa bingwa wa nchi hii. Na hapo baada ya kuwafunga wenzetu siku ya Jumamosi, tutaanzisha rasmi ligi ya NBC ya kutafuta mshindi wa pili. Kwa maana sasa ligi itahamia vita yake kwenye nafasi ya pili. Kwa hiyo sisi tunatambua ukubwa na umuhimu wa huu mchezo. Lakini ukiacha hilo, baada ya mechi hii ya tarehe 20, mara nyingi tunakwenda kwenye historia, tunakwenda kuandika historia tulipokutana na hawa watani zetu. Mimi nitakwambia Yanga hatujawahi kufungwa. Yanga hatujawahi kufungwa hata siku moja tukiwa kwenye ubora huu na Simba Sports Club.
Wanasema lakini dabi haitabiriki.
Wanaosema dabi haitabiriki wanasema kwa mazoea, ndio hao hao wanaokuambia mvua ikinyesha na jua likiwaka Simba anazaa. Hawana tofauti na wanaosema dabi haitabiriki. Dabi za kipindi hiki chote, dabi za kipindi hiki zinatabirika. Dabi za kipindi hiki ukiwa na kikosi kilichokuwa bora, una nafasi kubwa ya kwenda kupata matokeo siku ya tarehe 20.
Kwa sababu uwezo kaniambia utamtabiria Pacome akikutana na labda golikipa anaitwa nani yule?
Ayub Rakred wana
Akikutana na Ayubu eti amchekee kwa sababu dabi haitabiriki. Hapana. Kama dabi haitabiriki basi na Pacome atabiriki. Kama dabi haitabiriki Aucho atabiriki. Kama dabi haitabiriki basi na Aziz Ki na yeye hatabiriki. Kwa hiyo manake ni kwamba sisi tunachotaka kuwaambia tu ni kwamba hatuwatishi sana, wasije wakaogopa wakashindwa kuja uwanjani, lakini ni ukweli kwamba tunaitaka hii mechi na tumetoa angalizo.
ndio lipi hilo?
Tumesikia watani zetu, wanatani wetu tunaougawa uwanja, watu wakiona vibe la upande huu, wakiona na vibe la upande huu, wanahamasika na kuvutiwa zaidi na dabi yetu. Wasije wakathubutu wakawasusia wachezaji wao peke yao, wasije wao wakasusa kuja uwanjani wakawaacha wachezaji wao peke yao waje kucheza uwanjani, watakuwa wamefanya usaliti. Ile slogan yao ya nguvu moja itakuwa haiendani na uhalisia uliopo. Manake sasa kama nguvu moja hamji uwanjani, manake sasa nyinyi mtaitwa ndevu moja au ndevu mbili, si ndio? Kwa hiyo sisi tuwaombe waje uwanjani, lakini wakati wanakuja uwanjani wawe na mtazamo kwamba ikitokea walichokitarajia hawajakipata, basi hakuna sababu za kuwashangilia wachezaji wao, wabadilike, waishangilie Yanga, kwa sababu kwa wakati huo watakapokuwa wanaishangilia Yanga watakuwa wanapeleka message kwa viongozi wao kwamba wachezaji hao mliotuletea sio wachezaji wa kucheza dabi. Hakuna hata siku moja sisi tuliwahi kuwapa kazi wazee wakashindwa jinsi ya kufanya. Wanajua nini cha kufanya. Wao hata wazunguke wapi, waende Zanzibar, waende Malindi, waende Mafia, lakini mwisho wa siku watarudi Benjamin Mkapa na sisi tutawashughulikia, tutawapelekea moto. Kikosi walichokiona kwenye mashindano ya CAF ndicho kikosi kitakachochezwa tarehe 20. Ndicho kikosi kinaitwa kikosi cha utatoa utoi. Kwa hiyo ndugu zangu, siku hiyo Simba watakapokuja watakutana na vipigo au watakutana na staili za mpira za aina ya tatu. Staili ya kwanza itakuwa ni push to start. Staili ya pili itakuwa ni utatoa utoi, lakini staili ya tatu inaitwa popo kanyea mbingu. Hiyo mtani hatoki.
Wakati tunamalizia Jimmy, wanasema ukweli umeweka mtu huru. Kwa namna yote hakuna mchezaji ama kwa namna yote Simba Sport Club wanakutia pressure katika eneo la uchezaji.
Simba wao ndio wanatuogopa sisi kwenye hii mechi. Simba wanamuogopa Diarra, Simba wanamuogopa Pacome, Simba wanamuogopa Kwasi yao yao.
Na nyie Chama hamumuogopi.
Chama ni mchezaji ambaye sasa hivi ukimtazama ana tofauti na anasema ni maji ya jioni. Aliwahi kuwa mchezaji mzuri, lakini kwa sasa uwezo umepungua. Huo ndio na sio yeye tu, kwa sababu hachezi peke yake. Kwa asilimia kubwa wachezaji wao wamepungua quality. Kama ni mgonjwa tunasema amepoteza hamu ya kula, wamepoteza appetite. Umenielewa sijui? Kwa hiyo maana yake ni kwamba hii mechi inakwenda kuamuliwa na ubora, na wao kwenye eneo la ubora hawapo. Wangelikuwa wao ni bora, basi leo wasingekuwa nafasi waliokuwa nayo. Wangelikuwa wao ni bora, wao tusingewaacha kwa points hizi ambazo tumewaacha. Wangelikuwa ni bora tusingewapiga 5. Wao wanachotakiwa wakija wahakikisha wanakuja kupunguza idadi ya magoli, lakini sio kutafuta matokeo. Na ndio maana nikamuonya, nikamwambia Ahmed Ally, ndugu yangu, kama unatamani kuendelea kuwa kwenye hii nafasi, mimi nakuonya, punguza mdomo, acha maneno kwenye mechi hii, kaa kimya, wenzako wamekutegea.
Ndugu yako.
Yanga kuna jambo inakwenda kulifanya. Sasa wewe ukisema uweke mdomo, ukisema uwaambie watu kwamba unakwenda kushinda, mwisho wa siku nitakwenda kumfukuzisha kazi kwenye hii mechi. Awe makini sana. Akijifanya ana kielele namfukuzisha mechi hii, namfukuzisha kazi asubuhi tu. Kwa hiyo ndio maana nimemuonya, na uzuri ni kwamba kweli ameamua kukaa kimya. Ukimya wake ni mzuri, lakini niwaambie wana Yanga, tuje uwanjani, hii mechi ni yetu, twende tukaujaze uwanja, twende tukaibadilishe mechi hii kuwa wiki ya mwananchi.
Bwana nikushukuru sana Jimmy.
Asante.